Amesema mshairi mmoja, alwaqtu aghla min alyaquti wadhahabi, huu wakati ambao mimi na wewe twaupoteza, huu wakati ambao mimi na wewe tunamuasi Allah jalla fi ula, wallahi una thamani zaidi kushinda dhahabu na kushinda yale madini ambayo ni ya thamani yanapatikaniwa baina ya bahari mbili, bahari ya maji tamu na bahari ya maji chumvi. Chini kuna yale madini ambayo kwamba ni ya thamani. Wallahi wakati wako una thamani zaidi kushinda vitu hivi, ndugu yangu katika imani. Kwa nini nakwambia hivyo? Leo miliki dhahabu mlima mzima, leo miliki yakuti kontena nzima, lakini Allah jalla fi ula anapokupokonya umri na wakati, utakwenda kuvitumia wapi vitu kama hivyo? Ndiyo maana wakati una thamani kuliko dhahabu na yakuti. Wa nahnu nakhsaruhu fi llahwi wallaibi, na sisi tunaupoteza huo wakati kwa kupitia mambo ya kipuuzi na mambo ya michezo mbalimbali. Wasaufa nusalu anhu inda khaliqina, na hakika tutakwenda kuulizwa kutokamana na huu wakati mbele ya Allah jalla fi ula. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kutokamana na neema ambayo Allah jalla fi ula amewapa. Na miongoni mwa neema ni nini? Ni ule wakati ambao Allah jalla fi ula mimi na wewe ametupa. Yauma alhisabi bidhalika almawqifi nashibi. Siku gani hiyo? Allah atakwenda kutuuliza siku ya hisabu, siku ya kisimamo ambacho ni kizito. Yauma yaqumu nnas lirabbil alamin, watu wamesimama mbele ya Allah mlezi wa viumbe vyote. Allah anakwenda kutuuliza juu ya neema hizi ambazo ametupa. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ightanim khamsan qabla khamsin, faidika na mambo matano kabla mambo matano hayaja kukuta. Kuna mambo matano mimi na wewe tunatakiwa tufaidike nayo, tuyafanyie kazi, tupate faida ndani yake kabla hatujakutwa na hayo mengine ambayo ni matano. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, shababaka qabla haramik, jambo la kwanza ni ujana wako kabla ya kuzeeka kwako. Huu ujana ambao mimi na wewe Allah ametupa ni ujana ambao una thamani zaidi kwetu sisi. Tunatakiwa ujana tuutumie kwa kumjua Allah jalla fi ula. Lakini leo maal asafi shadid, vijana wengi wanaona ule ujana wautumie katika kumuasi Allah jalla fi ula, kisha akiwa na imani na matumaini ya kwamba nitakapozeeka, umri utakapokwenda, nitarudi kwa Allah jalla fi ula kwa ajili ya kulia kwake, kwa ajili ya kumwomba yeye. Akhil mu'min, ndugu yangu mu'min, ni vijana wangapi wamekufa wamewaacha wazee? Tusiwe na fikra ya kwamba eti ukiwa mzee ndio utakwenda mbele ya Allah, ukiwa kijana hauwezi kufa. Hizi ni fikra potofu na mbovu ambazo tupo nazo. Kwa hiyo utumie ujana wako kabla ya uzee haujakukuta. Wasihataka kabla sakamik, na itumie afya yako kabla haujapatwa na maradhi. Nenda hospitali ukaangalie watu wanavyolia, wanavyotamani, angalau na wao wanarudi kwenye afya njema ili wamwabudu Allah jalla fi ula. Lakini wallah wanashindwa kusimama mpaka wanafikwa na safari yao ya kifo. Mimi na wewe Allah ametupa afya, tunaichezea. Hatutoki magesti kwa zinaa, hatuachi kula riba, hatuachi kudhulumu, hatuachi kuua, tukitegemea ya kwamba ipo siku tutatubia kwa Allah jalla fi ula. Wa ghinaka qabla fakrik, utumie utajiri wako kabla haujakuwa fukara na masikini. Leo Allah jalla fi ula amekujalia uwezo, amekujalia mali, fanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Mali aliyokupa Allah jalla fi ula ifanyie biashara baina yako wewe na Allah. Wakati ule waondoka ulimwenguni, watu wanalia, wewe unafurahi na kucheka, unaonyeshwa mahala gani unapokwenda kwenye raudhatin min riyadil janna.
Bustani miongoni mwa bustani za peponi. Utajiri wako ufanyie mambo ya kheri kabla Allah hajakupokonya hiyo mali. Wala usijione una mali hauwezi kuwa fukara. Kuna wangapi ambao leo mifano ipo hai, walikuwa na uwezo, walikuwa na majumba, walikuwa na magari, walikuwa na mashamba, lakini leo wako wapi? Wallahi wanatembea kwa miguu, mtu hata baskeli hana. Hii yote ni masala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa faraghaka qabla shughlik, itumie nafasi yako kabla haujashughulishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ikifika wakati ushughulishwe na Allah utaitamani hii nafasi ambayo leo mimi na wewe twaipoteza. Wa hayataka qabla mautik, tumia uhai wako kabla ya kifo chako. Usikae unamuasi Allah jalla fi ula mpaka unajisahau, malakul mauti ndio huyo anakupitia pale, unamuomba Allah jalla fi ula, laula akhartani ila ajalin qarib. Allahu akbar. Unamwambia Allah, laiti wanipa angalau nafasi chache, muda mfupi. Lengo ni nini? Ili nitoe sadaka, ili nitoe zaka, ili nikahiji, ili nijenge misikiti, ili nisaidie mayatima na wajane. Hapana, hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba haicheleweshi nafsi ya kiumbe chake ikiwa ajali na safari yake imefika ya kuondoka. Wapenzi katika imani, hadithi hii ni sahihi, kaipokea Al-Hakim kwa nambari 7446. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 1077.